Kichaa mpaka apone. Naam. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, haya ni masala Muislamu ayajue. Kadhalika ashartu athalith, katika sharti la sala, sharti ya tatu, atamyiz, mtu kuwa mpambanuzi. Upambanuzi wa dhidduhu sighar, kinyume chake ni utoto udogo kabisa ambao bado hajakuwa mpambanuzi. Wa hadduhu 7 sinin, na kiwango cha mtoto mpambanuzi ni miaka 7. Thumma yu'maru bis-sala, wakati huo sasa, wakati amefikisha umri wa miaka 7, mtoto anaamrishwa kuswali. Sio hawa watoto wetu ulionao, watoto wa kichotara hawa wengi ulionao, mtoto yani mpaka anafikisha miaka 15 hajapatapo mzazi kwamba nenda msikitini, wala hatoki naye kama ni mdogo. Anatoka msikitini, mwanaye anamwacha ndani amelala, sema kuna baridi bwana. Hivi wewe una huruma kuliko aliyemuumba? Una huruma kuliko aliyotoa mwongozo sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Haya ni mambo ambayo watu wanayafanya ni ya makosa. Thumma yu'maru bis-sala, kisha uamrishwe kusali, kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama Mtume alivyosema, muru auladakum bis-salati li sab'in, waamrisheni wanenu, waamrisheni watoto wenu, ima wa kike au wa kiume, wanapofikia umri wa miaka 7. Wadhribuhum li'ashrin, na wapigeni wanapofikia umri wa miaka 10. Kama mtoto hataki kusali, piga, sio kumwacha. Wafarriqu bainahum fil madaji, basi watofautisheni baina wao watoto wa kike na wa kiume kwenye malazi, usiwalazi pamoja umri huo miaka 10, kwani tayari akili zishaanza kujenga mazingira mengine. Haya ni maangalizo ameyatoa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jinsi gani ya kutoa malezi yaliyokuwa sahihi. Leo utakishangaa kuna baba analala na wanawe wakubwa, mtoto ana miaka 10 analala naye ndani ya nyumba, ndani ya chumba kimoja, miaka 10, 12 analala naye. Eti mwanangu naona alala peke yake huko, unamuonea huruma. Huo sio huruma, huo ni uzezeta, bali unamkopisha mtoto mambo machafu ambayo atakuja kuwa nayo baadaye. Ndugu katika imani, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia sana mtoto akifikisha miaka 7 aamrishwe kuswali, na vile vile anafikisha miaka 10 kama ni mbishi kwenye kuswali, tandika, tia bakora, usimwache. Na huku ndiyo kumpenda kwako wewe, sio kumchukia, kumchapa. Ndugu yangu katika imani, leo mtu akisema sasa ni mchapa tu kwa sababu anaenda kuswali. Mbona ukimtuma kataa mchapa? Hivi wewe ni bora kuliko Allah jalla waala? Wewe una nafasi zaidi kuliko Allah aliyemuumba? Allah ametoa maelekezo hayo, wewe unasema mtoto bado ni mdogo, nitatoka naye vipi alfajiri, kuna baridi. Baridi gani? Allah jalla waala atamlinda. Ndugu yangu katika imani, tuweni makini na haya, tujipangeni kwamba Uislamu umetoa maelekezo ya sawa, watu waweze kuyatekeleza.